Simba, ndugu waandishi habari, mimi nalia na bodi ya ligi, chama kilimo cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi imepanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna kuchukua hatua aina yote. Msemaji Yanga African, haya mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar. Dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza lake, msemaji anazungumza lake, huku bodi ya ligi anazungumza lake, mpaka Mwaimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi. Kumbe siku ya siku anajua kama ni mechi ni uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni ya bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anaharibu mpira huu ni Yanga African. Kulingana na uongozi wao, nje ya uwanja hapa kumtuma marefari, nje ya uwanja. Mimi unaona yenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nason Mchui mtani wangu. Mimi Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa Lina. AC Milan kumgumu AC Milan tena na Real Madrid. AC Milan kapiga goli kakataliwa. Kwa nini kaka goli kati? Asa yeye Nelson Mchui refari wa kati. Una sheria 17 unakata unamsikiza Razimeni Naso Kipanga. Kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sababu sheria 17 weka kati Nason Mchui. Asa leo unamfungia Razimeni tu Tanzania 1. Unakwenda unamwacha refari official Kayoko. Ndanga Afrika ni anakawa Iresi. Nason Mchui Danga Afrika ni. Kai mechi nzima. Wanasiba walimkataa Kayoko. Leo hii Kayoko akomani hizo mechi nani kabisa. Manake nini? Sasa unamfungia mara zima unamwacha refari Nason Mchui. Ukitaka kumfungia refari, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia miezi 6 kwa siku ligi kisha wauzana uwanja kwenye pitch wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa kuonyesha chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tumemsifia sana lakini hili kaboronga Karia. Walisikia hili kaliboronga. Tumemsifia sasa kaanza vizuri huku nyuma sasa kaboronga. Bodi ya ligi wote ni bogasi. Hajui mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Na kuzungumza ukweli, ukifuata katiba ya nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Mashida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania mpira hauendelei. Afu chato juzi chani uwanja mweupe. Mwakani ni AFCON unataka mweupe tu kwa nini? Si hatupendi mpira. Si ndio tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Walimtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, walimtoa. Kidao kacheza mpira ule. Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao, unakaa watu wengine.
Nyuma mwiko akasikilizwa.
Yanga isema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe ikapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna cheza maelekezo. Kataa hilo. Penalti hapa Pacome, sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira. Na utaendelea. Mungu kamtia laana. Kahamisha uwanja kapeka mechi kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo ategemea uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yenyewe kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8 pointi 7. Maana yake anatama kwenye ABC tu CRDB basi. Kuishi ne ndo kombe lake kumfunga mtani ndo anatama mtani. Ndo shida Yanga African. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile na bodi ya ligi tu. Basi. Weka watu mpira kagombea mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza. Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o kacheza mpira, mwenye mpira wake. Wana Kameruni iko kimpira juu.
Maana mwenye mpira mpe mwenye mpira wake. Sasa Tanzania hataki watu wacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee unidimia. Ukuzima kwa mpira hutakiwi. Wao unajua Zanzibar. Kuna Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi shazima magoli. Na Idi Kajuna nawasifia sana, nawapongeza sana. Na hapa bigi hapo. Wanapambana. Ile mitoka ni Kadanga Afrikani, mlango mkuu aingi. Simba tu Simba kaikwepa. Faini ilipi kiongozi inalipa klabu. Faini so kama una mapato ya uwanjani vingilio, unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama ni mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu, Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara 6. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kurusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, niko uwanjani. Ndalagia amuza kako vipi? Kako ni Razimeni, weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kako.